Hadi sasa hivi bado sijajua vizuri kwamba ni nini kilitokea kati Zari pamoja na familia Diamond Platnumz, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimeanza kuonekana kuanzia mwaka jana mwishoni hapa, na inaonyesha wazi kabisa kwamba familia ya Diamond Platnumz na Zari sasa hivi hawapo kabisa katika maelewano mazuri. Zamani Zari alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye anasifiwa sana kwamba ni mwanamke mwenye tabia nzuri, lakini licha ya Zari kuachana na Diamond Platnumz kuanzia 2018 pale, Zari bado alijitahidi sana kuwasiliana na familia ya Diamond Platnumz hadi kuna kipindi mara moja mara mbili familia nzima ya Diamond Platnumz ilikuwa inaenda nyumbani kwa Zari na wanafikia vizuri kabisa, wanawasiliana vizuri. Hata Zari akija Tanzania alikuwa anafikia nyumbani kwa Diamond Platnumz. Ilikuwa ni jambo ambalo kiukweli kabisa linavutia na watu wengi walikuwa wanasifia kwamba hivi ndivyo ambavyo parenting inabidi iwepo, yani kwamba malezi mazuri kwa watoto ni vile ambavyo Zari alikuwa anawasiliana vizuri kabisa na familia ya Diamond Platnumz, kulikuwa hakuna chuki kabisa kati yao. Lakini mambo haya yameanza kubadilika mwanzoni kabisa mwaka huu. Tumeona Zari amekuja Tanzania zaidi ya mara mbili mara tatu hapa na hakuweza kabisa kufikia nyumbani kwa Diamond Platnumz, na kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea vinaonesha kabisa kwamba kuna chuki ambayo ipo kati ya Zari pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Ukiachana na haya yote, kuna kitu ambacho Zari amekifanya na ni kama dharau, na ameonyesha kabisa kwamba sasa hivi kuna chuki kubwa kabisa inayoendelea kati yake pamoja na familia ya Diamond Platnumz, haswa na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Unajua juzi hapa ilikuwa ni birthday ya Mama Dangote tarehe 7 mwezi wa 7, na tumeona wanawake wengi ambao tayari walishakuwa na mahusiano na Diamond Platnumz walimposti Mama Diamond Platnumz. Kwanza kabisa tunamuona Alia hapa alimposti Mama Diamond Platnumz kupitia Snapchat, lakini pia tunamuona Zuchu naye pia alimposti Mama Diamond Platnumz, na hawa wote tayari walishawahi kuwa katika mahusiano na mama mzazi wa Diamond Platnumz, na wakaona isiwe kesi, kwa nini tusimposti mkwe wetu? Lakini tulikuwa tunatarajia kwamba pengine Zari, kwa sababu ana watoto na Diamond Platnumz wawili pale, tungeona kwamba ingekuwa ni jambo la busara sana Zari angetumia muda wake na kumposti bibi yao, bibi wa Tiffah pamoja na Nillan, na kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Lakini cha kushangaza zaidi, Zari hakufanya hilo jambo, na Zari anaendelea kuenjoy kabisa na hajafanya chochote katika kuhakikisha kwamba anamuishi heri ya siku ya kuzaliwa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo kiukweli kabisa limeshangaza watu wengi, na kuanzia leo tumejua kabisa kwamba sasa hivi Zari pamoja na familia ya Diamond Platnumz hawajakaa sawa, maelewano baina yao hayapo kabisa, na hatujajua chanzo ni nini, lakini ugomvi ni mkubwa. Lakini watu wanasema Zari itabidi ajifikirie kwamba licha ya ugomvi uliopo sasa hivi kati yake yeye pamoja na familia ya Diamond Platnumz, lakini ajue kwamba pale ana damu ya Diamond Platnumz, ana watoto wale, na hawa watoto itabidi wasitambue kwamba kuna ugomvi kati ya familia ya Diamond Platnumz pamoja na mama ya ambaye ni Zari the Boss Lady. Hivyo watu wanamshauri sana Zari itabidi afanye juu chini, awafiche hawa watoto kwamba wasijue kwamba kuna kitu hakijakaa sawa, kwa sababu watoto hao wakijua kwamba kuna chuki inaendelea kati ya familia ya Diamond Platnumz pamoja na Zari, kuna kitu ambacho kitajengeka kwa watoto hao na saikolojia yao kwa namna moja au nyingine inaweza ikaharibika, na ule mtazamo wao unaweza ukawa tofauti kabisa juu ya familia ya Diamond Platnumz. Basi hapo chini utaweza kuandika comment yoyote kuhusiana na jambo lote hilo ambalo limetokea kuhusiana na Zari pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.